Watu wengi wamefungiwa WhatsApp zao bila wao kujua. Ikiwa ni mmojawapo, basi tazama video hii mpaka mwisho ujue solution yake ni ipi. Nitakujuza sababu za WhatsApp kuwa banned au kufungwa, lakini pia nitakujuza aina za WhatsApp ban, nitakujuza nini ufanye ili uiondoe hiyo bani. Mambo vipi? Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila nitakapokuwa naziposti na kuziupload kwenye channel hii. Video hii ni maalum kwa wewe unayepitia changamoto ya WhatsApp yako kufungwa au tunasema WhatsApp kuwa banned, na nini ufanye kutatua changamoto hiyo. Sababu sita zinazopelekea WhatsApp yako kufungwa au kuwa banned ni hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza tunasema kutumia WhatsApp zisizo official. Na hizo WhatsApp zisizo official ni zile ambazo hazitambuliki na hazipatikani kwenye Play Store au Apple Store, ila zinapatikana ukiingia Google ndio unazikuta. Na baadhi ya WhatsApp hizo kuna FM WhatsApp, kuna GB WhatsApp, kuna hiyo WhatsApp na WhatsApp nyingine nyingi. Na nadhani watu wanapenda kuzitumia WhatsApp hizo kutokana na features zake, yani zinaamua features ukikompare na zile WhatsApp nyingine za kawaida. Features kama kudownload status, kubadilisha badilisha marangi, miandiko, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokea unatumia WhatsApp ambazo sizo official, basi muda wote ule tegemea WhatsApp yako kuwa banned. Hivyo ni bora kuepuka mapema ili kufanyaje? Ili kuwa salama kutoka kwenye WhatsApp bani. Kwa hiyo wewe WhatsApp za kutumia hakikisha umetumia WhatsApp Messenger, ila WhatsApp ya kawaida, lakini WhatsApp Business, hizo ndio WhatsApp ambazo zinatambulika na WhatsApp wenyewe na ni miliki ya WhatsApp wenyewe, hizo unaweza kuzitumia. Jambo la pili linalopelekea WhatsApp yako kufungwa tunasema ni kuforward ujumbe. Ujumbe unaweza ukawa picha, linki kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukijikuta una forward ujumbe fulani au picha au linki kwa watu wengi kwa wakati mmoja, basi tegemea muda wote ule WhatsApp yako kufungwa. Lakini jambo la tatu tunasema kuwa reported na baadhi ya watu. Kwa hiyo ikitokea watu wamekuripoti namba yako, wamekuripoti watu wawili, watu watatu, maana yake WhatsApp wataanza kutilia mashaka kwenye namba yako ya simu, mwisho wa siku wataibani ile akaunti. Na sababu za kuwa reported zinaweza zikawa nyingi. Sababu ya kwanza inaweza ikawa chuki tu, mtu hapendi tu, yani vile pengine unafanya biashara kwenye mtandao wa WhatsApp anaamua kuripoti ili namba yako ifungwe. Lakini sababu ya pili inaweza ikawa pengine you are spamming too much. Nikisema you are spamming too much ni kwamba unatuma tu message kwa watu kila siku inbox bila ridhaa yao, au pengine unatuma fake links, vitu kama hivyo. Mtu anaona kama mbona huyu mtu msumbufu, ngoja nimripoti tu. Kwa hiyo akikuripoti watu wawili watatu, ndugu yangu tayari unaingia kwenye nini? Unaingia kwenye kufungiwa. Lakini jambo la nne tunasema kutext namba mpya nyingi. Wewe unakuwa na namba mpya nyingi ambazo pengine zimekutafuta au sasa wewe ndio umezitafuta. Umeingia kwenye group fulani, zile namba mpya unaanza kuzitext. Mwisho wa siku itakupelekea WhatsApp yako kuwa banned. Jambo la tano tunasema save for save. Yes, wanaoifanya hiyo save for save nadhani wanafahamu nikisema save for save unamaanisha nini. Ni kwamba unamtafuta mtu ili usave namba yake na yeye asave namba yako. Kwa hiyo unapokuwa una practice hiyo save to save kwa kundi kubwa la watu, mwisho wa siku litapelekea nini? Litapelekea WhatsApp yako kuwa banned. Lakini jambo la sita na la mwisho tunasema kuvunja sheria za WhatsApp, hasa za utangazaji wa bidhaa, hasa bidhaa za afya. Bidhaa zipo nyingi. Kwa hiyo WhatsApp na yenyewe ule uhuru wake wa kuchat, uhuru wake wa kufanya kila kitu, lakini still kuna sheria ambazo inahitaji watumiaji wake wazifuate. Na moja ya sheria ndio kama hizo za utumaji wa bidhaa za kiafya, kwamba natakiwa zifuate sheria zote, kwamba kwenye kutuma bidhaa ya afya like usipotoshe, unaambia bidhaa hii inatibu kisukari labda siku ngapi, labda siku 5 au siku moja, alafu hiyo bidhaa umeweka labda tuseme kwenye WhatsApp catalog. I say lazima tu WhatsApp yako watafanyaje? Wataibani. Kwa hiyo WhatsApp wanavyokuwa na kubani, kuna bani za aina tatu. Kuna bani za aina tatu. Kuna bani ya aina ya kwanza ambayo hiyo bani wanaifanya masaa kadhaa tu. Lakini bani aina ya pili Inakuwa temporary, na kuitoa hiyo bani ya pili lazima utume maombi. Na bani ya tatu kuna ile bani ya kubaniwa moja kwa moja au tunasema bani ya permanent. Sasa bani ya masaa kadhaa utaigunduaje? Utaigundua kwa kuandikiwa ujumbe kama huu unaosema temporary banned. You are temporarily banned from WhatsApp because you may have violated our terms of services. You will be able to use WhatsApp again in, wanakucholea kaduara ka staili kama hiyo, alafu anakuambia pale. Kwa hiyo hapo sasa ndio utakuwa una count masaa yako ya kutumia WhatsApp. Wengine anaweza kuandikia masaa 12, masaa 24, masaa 48, masaa 72 na kadhalika. Kwa hiyo ukiona sasa umefungua WhatsApp yako, umekutana na bani ya staili kama hiyo, kitu ambacho utatakiwa ufanye ili uiweze kuiondoa hiyo bani, tunasema ni kuwa patient, yani inabidi uwe mvumilivu. Uvumilie mpaka muda huo uishe. Ukiona muda mrefu sana, labda pengine wamekuandikia pengine miaka 20, miaka 30, miaka 50, sasa hapo ndio unaweza ukaja kwenye option ya kubadilisha namba nyingine ya simu. Japo unaweza kujaribu pia kutuma maombi, ukikuta hola unakuja kwenye nini? Kwenye kubadilisha namba ya simu. Na mwishoni mwa video hii nitakwambia vitu vipi uzingatie ukiwa unahitaji kubadilisha namba ya simu kwenye WhatsApp nyingine. Lakini bani ya pili ndio hiyo bani ambayo nimekwambia inakuwa temporary. Bani hii ya pili lazima utume maombi, request review. Sasa ikitokea ndio mara ya kwanza unairegister hiyo namba, utaona notification kama hii. Watakuandikia labda namba fulani is banned from using WhatsApp, contact support for help. Kwa hiyo wewe utabonyeza support. Ukishabonyeza support utatuma maombi yako. Lakini pia sometimes unaweza ukafungua WhatsApp yako kama pengine hauregister, ukakutana na notification kama hii hapa. Unaambiwa this account is not allowed to use WhatsApp, chats are still on this device. Kwa hiyo na kwenye situation kama hii na yenyewe ni temporary ban, utafanyaje? Utabonyeza request review na yenyewe utatuma maombi. Lakini pia kwenye ili eneo linaloonekana hapa uta screenshot kabla ya kubonyeza request review. Lakini pia ikitokea umekutana na situation kama hii pia na yenyewe pia utafanyaje? Uta screenshot kabla ya kubonyeza hilo eneo la support. Na ukishabonyeza support au request review kule utaletwa sehemu inayofanana na hii hapa. Anakuambia describe your problem, add screenshots. Japo kwa add screenshot tunasema ni optional. Nikisema optional maana yake sio lazima. Kwa hiyo hapo kwenye kudescribe your problem utaandika maelezo gani? Utaandika maelezo kama haya hapa, na haya maelezo nataka kusomea kwa msaada zaidi unaweza uka screenshot au ka note sehemu pembeni, alafu kaingia kwenye WhatsApp yako ukajaza. Hapa nitakusomea maelezo ya aina tatu ambayo unaweza ukaamua uandike. Maelezo ya kwanza utaandika hello WhatsApp team, my WhatsApp account is banned. I am sorry, I installed third party app by mistake. Please unban my WhatsApp account immediately. Thank you. Kwa hiyo utaweza kutumia ombi hilo ikitokea nini? Ikitokea labda ulikuwa unatumia zile WhatsApp ambazo sizo official. Lakini jambo la pili unaloweza ukaandika kwenye kutuma maombi, unaweza ukaandika hello WhatsApp, my WhatsApp account with number, unaandika namba yako ya simu pale ambayo imekuwa banned, labda 07 dash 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 na kuendelea, is not allowed to use WhatsApp. I have read through and found which policy I have violated. Please help me to reinstate back my account because my business depend on it. Thank you. Si tumeelewana guys mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ndio namna ya pili ambapo unaweza ukatuma maombi yako, na hii mara nyingi ifanye au iandike ikitokea labda inaweza ikawa ni the same apply kwamba umetumia zile WhatsApp zisizo official, au inaweza ikawa ni nini? Inaweza ikawa ni umevunja sheria za upostaji wa bidhaa za kiafya ukagundua kitu kama hicho, ukaandika request ya style kama hii itakubaliwa. Lakini request ya tatu ambayo unaweza ukaitumia, tunasema utaandika I think my WhatsApp account was banned by mistake. I strictly follow the rules and guidelines set by WhatsApp and use the app responsibly.
Kindly look into the issue and unban my number. Kwa hiyo hayo ndio maombi ya aina ya tatu ambayo unaweza ukaandika. Kwa hiyo baada hapo utabonyeza hii next. Ukishabonyeza hiyo next, utaletwa sehemu kama hiyo walipokuandikia maelezo mengi mengi, search help center. Wewe utakuja kubonyeza pale chini walipoandika this doesn't answer my question. Ukipabonyeza pale utaletewa contact support via utaletewa application mbalimbali pale kama zipo ambazo unazitumia, lakini wewe utachagua nini? Utachagua Gmail account. Kwa hiyo ukibonyeza Gmail account moja kwa moja utafanyaje? Utabonyeza hii alama ya send moja kwa moja tu. Pap. Ukishabonyeza tu hivyo, maana yake haya maelezo yote ambayo utakuta amekuandikia kule chini yatakuwa tayari yameshawaendea. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo utakuwa unasubiria baada ya muda unaingia unaangalia. Unaweza ukasubiria masaa 12 ukaingia ukakuta hapa wamekuandikia check review status, maana yake una check, ukikuta bado hawajakujibu unatuma tena, unatuma na kutuma na kutuma maombi ya staili kama hiyo mpaka pale watakapokujibu, na mwisho siku wataifungua akaunti yako. Aina ya tatu tunasema WhatsApp kuwa banned permanently, au tunasema WhatsApp inakuwa flagged. Kwa hiyo ukipata na shida kama hiyo, kwanza ukifungua WhatsApp hautaweza kuona button yoyote ya kutuma maombi iliyoandikwa support au request review, hutaiona. Hivyo kitu cha kufanya utaingia kwenye mtandao wa nini? Utaingia kwenye mtandao wa Google. Utaingia au kwenye browser yako yoyote ile ambayo unaitumia. Kwenye mtandao wa Google au utaingia kwenye browser yoyote ile. Hapo utakuja kuandika contact WhatsApp. Contact WhatsApp. Kwa hiyo ukifungua contact WhatsApp utafungua hii option ya juu kabisa, contact WhatsApp. Japo hata kwenye zile bali nyingine unaweza ukafanya hivyo, ni sawa tu. Utasoma maelezo hayo. Utakuja hapa phone number, provide the phone number you use for your WhatsApp account. Kwa hiyo utaandika hapa namba ya simu ambayo imeshafungiwa. Kwa mfano namba yako inaanza 06 na kuendelea kwenye Tanzania 255 hapa ni country code. Tuache hivi Tanzania. Hapa utakuja kuanza sasa, labda namba yangu ni 0656. Kwa hiyo hapa nitaanza 656781501. Alafu email address utaandika email address ambayo watakutumia ujumbe, labda niandike mhondaezra@gmail.com. Confirm email address, nitarudia kuandika hiyo email. Haya, how do you use WhatsApp? Kwa hiyo simu yako ilikuwa kwenye WhatsApp wakati inafungwa ilikuwa kwenye device gani? Ilikuwa kwenye Android, iPhone, web and desktop, iOS, others. Kwa hiyo utaandika hapa, labda mimi ilikuwa kwenye Android humo. Haya, please enter your message. Please enter your nini? Enter your message. Kwa hiyo nitaandika maelezo yangu hapa. Nikiandika maelezo yangu hapa sasa, maelezo utakayoandika hapa ndio yale maelezo niliyokusomea kipindi kile nimeanza kuelekeza kwenye tatizo la pili. Na haya maelezo kama kuyasikia vizuri, basi ni hayo hapa yanayo display kwenye screen yako. Kwa hiyo utaamua screenshot au uandike pembeni, utaandika hapo. Kwa hiyo labda utaandika pale na kuandika na kuandika na kuandika na kuandika na kuandika. Ukishamaliza na andika karakta zaidi ya 30. WhatsApp team, my WhatsApp is banned, help me to restore it. Kwa hiyo unaandika simple kama hivi. Baada hapo unakuja kubonyeza pale palipoandikwa next step pale chini. Bonyeza hapa next step. Haya. Ukishabonyeza next step utakuja kubonyeza hapa palipoandikwa send questions. Ukisha send question, maana yake mwisho wa siku watafanyaje? Watakusaidia Ukisha send question maana yake nini? Maana yake utakuwa unaingia kwenye email yako kucheki mpaka pale watakapokuwa wamefanyaje? Mpaka pale watakapokuwa wamekujibu kama wamekufungulia au la. Lakini pia kama unaipenda namba yako, Kama unaipenda namba yako kweli kweli, yani kama unataka kubadilisha namba WhatsApp ni ile ndio utumie miaka yote, basi tunasema usitumie WhatsApp kwa namna yoyote ile kwa miezi miwili. Unapofika mwezi wa tatu unaweza ukaiunganisha tena, na ukiunganisha mwezi wa tatu hiyo namba itakubali automatically. Yani WhatsApp licha kwamba wameibani namba yako temporary au permanent, mwisho wa siku ile namba watairuhusu iweze kufanyaje, iweze kutumika automatically. Kwa hiyo unaweza ukaacha miezi miwili bila kuitumia, mwezi wa tatu ukaanza kuitumia. Kwa hiyo kwa kesi hizo tatu za kufungiwa akaunti yako, sometimes watu wanataka shortcut. Kwa hiyo ikitokea unataka kubadili namba ya simu, zingatia jambo hili. Kuna wale wanabadili namba hadi mara 6, mara 10, lakini ndio anasema mbona kila nikibadili namba wanaibani, kila nikibadili namba wanaibani. Shida nini? Shida tunasema namba yako au tunasema simu yako wanakuwa wame blacklist. Wame blacklist. Kwa hiyo wame blacklist kuanzia IMEI number, phone ID na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kabla haujaanza kubadili namba ya simu mpya kwenye simu yako hiyo, kitu cha kufanya ili uweze kabisa kulitatua hilo tatizo, utaingia kwenye settings, alafu utakuja kwenye nini? Kwenye, kama unatumia iPhone utaingia kwenye general, ila huku sisi tunatumia settings kwenye Android users. Ingia kwenye settings hapa, utakuja kwenye apps. Baada hapo utatafuta hapo ya WhatsApp ambayo unaitumia. Ukishaifungua utakuja kubonyeza pale palipoandikwa storage. Baada hapo utakuja kubonyeza pale palipoandikwa clear cache. Kwenda clear cache. Baada hapo ndio unaichukua namba yako hiyo mpya ambayo unataka kuisajili WhatsApp, ndio unaisajili kwenye simu yako. Baada hapo tatizo haliwezi likajirudia tena kusema kwamba wataifunga hiyo namba. Hapana, hawawezi wakaifunga. Sisi tumeelewana. Lakini ikitokea njia zote zimefeli, option ya mwisho tunasema nunua simu mpya, kisha sajili line mpya, uanze from the bottom. Lakini hiki kipindi uwe makini sana kwa sababu wasije wakakufungia tena. Uwe makini kufuata sheria zao kama ambavyo wanahitaji. I hope umepata kitu guys. Unaweza ukashare video hii kwa marafiki zako ili video hii iwe msaada kwao. Kama Instagram yako au Facebook yako imefungwa, hapo chini nimekuwekea link ya video itakayokueleza jinsi ya kuifungua hatua kwa hatua. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefungiwa Facebook, Instagram, basi bonyeza hapo chini kwenye description ukatazame video pia jinsi gani unaweza ukaifungua.
Let's change the world together.